Kristo, nasema asanti kwa nguvu zako, kwa udhihirisho wako wa nguvu, mamlaka na utawala wa kila njia. Nasema unastahili Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit. Tawala ibada hii na utende mema yako kulingana na vile unahitaji. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeshukuru. Amen. Leo nataka nizungumze kuhusu kitu kinaitwa nyota, the star. Ukisoma kitabu cha Revelation 22 verse 16, the Bible says, I, Jesus, have sent my angel to give you this testimony for the churches. I am the root of the offspring of David and the bright morning star. Ukisoma number 2 verse 28 of Revelation nasema, I will give that overcomer the morning star. And also the book of Numbers, number 24, number 17. The Bible says, a star will come out of Jacob, a scepter will rise out of Israel. So what is a star? A star is the divine force or divine power to drive a life of a person before birth and after birth. Nyota ni nini? Nyota ni nguvu za kiroho ambazo anapewa mtu zinazoongoza maisha yake akiwa hajazaliwa na akizaliwa. That is what we call a star. Number two, divination. A star is the spirit of success from the kingdom of God, assigned for every person for his prosperity and success. A star is that spirit of success which is assigned upon every individual to lead his life in a successful way. That we call it a star. A star divination number 3. A star is the spiritual encounters wisdom. The spiritual encounters wisdom which leads somebody's life to prosperity. Praise the name of the living Lord. That is what we call a star. Na maandiko inasema nitaachilia nyota ya asubuhi kwa makanisa. And the Bible says that your body is the temple of the Holy Spirit. So if there's somebody who is going to live it, to receive the morning star, is you and me. We need to receive that star in order to succeed in life. Sisi tunahitaji kupokea hiyo nyota ili tufanikiwe katika maisha yetu. Nyota ya upendo, nyota ya ushindi, nyota ya baraka. Maana kile shetani anatoa kwa roho za watu ni nyota, lakini nyota ikirejeshwa, biashara itang'aa. Nyota ikirejeshwa, familia itasimama. Nyota ikirejeshwa, utainuka na utaangaza. Nyota ikirejeshwa, hakuna kuchelewa kimaisha. Leo hii ninaomba nyota ya Yesu Kristo ile ilionyesha akizaliwa, hiyo nyota izaliwe kwako leo, hiyo nyota iongoze kwako leo, hiyo nyota ishike kwako leo, uangaze, uinuke na utembee kwa anga zote za kiroho. Praise the name of the Lord Jesus. Ukipokea nyota, you are no longer a child of captivity. When you receive the star of God, you are no longer a child of captivity. Hautakuwa mfungwa tena. Hautafungwa kwa ndoa, hautafungwa kibiashara. Ni sawa utapiwa wakati wamekamata nyota yako, lakini nyota yako ikifunguliwa ni kama kufungulia simba kwa mbuzi na konjaa, atameza tano. Kwa hivyo today I'm praying in the name of Jesus Christ.
As you receive your star today, may it be accompanied by grace of speed, faith of speed, spirit of greatness, spirit of visitation. In the name of Jesus, may completeness in life be your portion in the name of Jesus. Ukamilifu uwe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Sisi sio watu wa kuhurumiwa. Hata kama wa ulimwengu watatamuka na watanena, bado tutabaki kumtafuta Yesu ambaye ni mwenye nyota. Praise the name of the Lord Jesus. Alipozaliwa Yesu Kristo, wakaona nyota yake. Matthew chapter number 2. Walipoona nyota ya Yesu Kristo, what they did, walifuata ile nyota. Kwa hivyo nyota inapeana mwelekeo kwa maisha ya mtu. I pray today in the name of Jesus Christ, wherever your star was taken, uka lose control na ukaondoka kwa barabara yako ya kufanikiwa, hiyo nyota ikutafute irudi kwako leo. Hiyo nyota ya kufanikiwa, hiyo nyota ya fedha, hiyo nyota ya kazi nzuri, hiyo nyota ya biashara ishuke kwako na izaliwe upya na upenye katika anga zingine. Wengine walizaliwa na nyota za huduma zikaibiwa. Hiyo nyota irejee by fire by force. Kitambo tufike tarehe 1 ya mwaka ujao, ikae watu wamejazwa na roho ya Mungu, na watu wanatembea kwa roho ya Jehova, na watu wanaona utele wa Mungu. In the mighty name of Jesus Christ. Mungu akuinue na Mungu akubariki. Let your star shine. Nyota yako na ing'ae. Hakuna mtu anayeweza kuzuilia nyota yako kufanikiwa, hata akae ni nani. Praise the name of the Lord Jesus. Lazima ufanikiwe na lazima uangaze. Lazima ufanikiwe na lazima uangaze. The Bible says in the book of 2 Peter chapter number 1 verse 19 in NIV version, and we have the word of the prophecies made more certain, and you will do well to pay attention to it, as to light shining in dark place, until day dawns and the morning star rises in your hearts. I pray in the name of Jesus Christ, let your heart begin to shine till darkness disappears in the name of Jesus. Wacha mwangaza wa Bwana ushuke kwenu, uanze kuangaza mpaka hiyo giza iondoke. Giza ya magonjwa, giza ya umasikini, giza ya kuchekwa, giza ya rejection iondolewe kwako in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Kuna mambo Mungu anaweza akafanya mpaka watu wanauliza ni Mungu ama ni shetani? Hata kama ikiwa ni shetani na anaweza kupea nyota ya baraka, abudu huyo shetani akubariki kama anaweza bariki mtu. Lakini kile ninajua anayebariki watu ni Yesu Kristo. Watu wa ulimwengu maana hawaelewi, wanasema ni shetani. Hata ikiwa wanasema hivyo, hapo hatuondoki, maana tunajua at the feet of Jesus there comes success, there comes prosperity, there comes light. Katika miguu ya Yesu Kristo kuna shuka ufanisi, kuna shuka mwangaza, kuna shuka upenyo. Kwa hivyo ninawaombea ndani ya roho zenu leo hii kuzaliwe mwangaza wa kiroho. Popote uendapo, hiyo nuru ikuongoze. The year 2026, it has to be the year of full light of God. Praise the name of the Lord Jesus. Wakati mwingine wapendwa, naendelea kujiuliza maswali. The Bible says in the book of Isaiah chapter number 14 verse 12, how you have fallen from the heaven, O morning star, son of dawn, you have been cast down to the earth, you who once laid low in the nations. Wakati mwingine that now it presents shetani. Kwa hivyo shetani alikuwa mbinguni. Shetani ni nyota moja ilikuwa mbinguni, akashushwa. That is why ako na uwezo wa kuiba nyota za watu. Lakini leo tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, ana uwezo na hata kuona popote ambapo atakutafuta, giza ingie sehemu yake. Popote ambapo atakutafuta, giza iwe sehemu yake, usionekane.
Aone giza, aone maji, asikuone wewe. Mungu akufiche ndani ya damu ya Yesu Kristo, maana tuko mafichoni mwa Yesu Kristo na tuko chini ya ulinzi wake. The Bible says also in the book of Job chapter number 8 verse 7, while the morning stars sang together and all the sons of God shouted for joy. Hallelujah. Hii inamaanisha malaika. Naomba malaika wafanye mkutano kwa nyumba yako kuanzia leo. Hiyo bedroom yako ikae ni malaika wanashuka na kupanda. Hiyo sitting room yako ikae ni malaika wanapanda na kushuka. Hiyo mlango yako ikae ni malaika wanapanda na kushuka. Hao malaika waweke ukuta wa moto na wingu la moto likuzunguke na boma yako. Shetani hana upenyo kwenu. Praise the name of the Lord Jesus. Wakati umefika, we need to square the devil in full capacity. Tunastahili kumuondoa shetani kwa uwezo wote, akae nje. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako uliye karibu na yeye, kuanzia leo shetani akae nje. We need the Spirit of God to rule us and take us wherever we need to be. Hallelujah. What does the star do? Very fast, because I want to finish according to that time I said. Number one, when you talk about the star, kuna mambo unataka ukaweze kujua. The star is the divine announcement. A star is the divine announcement. Nyota ni kutangazwa kwa kiroho. The Bible says in the book of Numbers that they announced. I pray today in the name of Jesus Christ. Popote ambapo ulisahaulika na watu na watu waliokufungia, hata wakubwa katika serikali hii ya Kenya, may you be announced now in the mighty name of Jesus Christ. May your name be announced. May your family be announced. May your wisdom be announced. Hata kama walikusahau, wacha Mungu akukumbuke leo. Uzaliwe na utangazwe katika ulimwengu huu, uinuke na uangaze. Praise the name of the living Lord. Lazima nyota yako itangazwe. A star is the divine announcement. Number two, the star distinguishes Jesus from others. Nyota huleta utofauti wa Yesu Kristo na wengine. Katika Biblia ni Yesu aliitwa nyota, ni Yesu nyota yake ilionekana. Kwa hivyo ukiwa na nyota unastahili kuwa tofauti na ndugu zako, unastahili kuwa tofauti na wachungaji wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe inu, wanawaambia usikae mchungaji cabbage, usikae mama cabbage, msichana ambaye ni cabbage, mwanarika ambaye ni cabbage. What do I mean? Unajua cabbage, it will taste the way you treat it. Cabbage haina taste ingine, taste yake ni ya maji na ni ya white, lakini ukiongezea nyanya na some other things inabadilika, inaleta ka taste kingine kazuri. Kwa hivyo ndio nakwambia usikae cabbage. Be a child of God with determination. Usimame imara, umwambie shetani, I have to be announced. I have to be distinguished. Lazima kuwe utofauti kati yangu na watu wengine. I pray today in the name of Jesus Christ. Wacha roho ya utofauti ishuke kwako, mwangaza ung'ae kwako, hiyo nyota ing'ae kwako, anga yako ing'ae na anga yako ibadilishwe, na taa yako iwake kwa anga ya juu, ili ikutofautishe na watu wengine. Haleluya, ikutofautishe na watu wengine. That one is found in the book of Matthew chapter number 2 verse 2. The Bible says, we have seen his star. Natangaza kuanzia leo in the name of Jesus, may people see your star. A star in life, a star of prosperity, a star of favor, a star of increase, a star of growth. Mungu akupe hiyo nyota. Number 3, the star attracts destiny helpers and makes you to lead them. Look at that. A star attracts destiny helpers and makes you to lead them. Do you understand what it means? Yaani nyota inafuta watu walio na akili kama yako, lakini akili yako inawaongoza. That means you are the destiny led or the destiny light. Natangaza kuanzia leo, popote ambapo unafanya kazi, hata kama ni kwa nyumba yako, Ufanyike nyota ya kuongoza wengine kwa jina la Yesu Kristo. Ufanyike nyota wengine wataiga kwa jina la Yesu Kristo. Na atakaye kupiga na akuzuilie using'ae, hata yake nimemnyang'anya, iwe yako in the name of Jesus. Children of God, let me tell you, sometimes when you read about the Bible and try to understand what the Bible says and what God says, you come to an encounter whereby you will say, I will not worship anybody but Jesus Christ. Maana Jesus is Jesus. He will never change. Hajawahi badilika na hawezi badilika. Jesus, the Son of God, I have not seen you changing. Jesus, the Son of God, I have not seen you changing. I have not seen you changing. I have not seen you changing. You in my life. Hakuna siku Yesu atabadilika, na vile Yesu abadiliki, baraka zako ziwahi badilisha na mtu mwingine, nyota yako isiwahi badilisha na mtu mwingine, ufanisi wako usiwahi geuzwa uwe wa mtu mwingine. Yeyote aliye na baraka zako zirejeshwe kwako zote, in the full package, irejeshwe kwako leo, irejeshwe kwako leo, irejeshwe kwako leo, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. I pray today in the name of Jesus Christ, may the helpers of your life locate you and let God make them to be under you. You rule them in the name of Jesus Christ. I decree number 2, may all the resources of your life which went away from you come back in a full package in the mighty name of Jesus Christ, and you find the grace to shine and a rule. I pray today in the name of Jesus Christ, let every door of struggle be shut today, and the door of freedom, the door of breakthrough be open today. Now you have a star, a star of wisdom. You will increase and you will shine in the name of Jesus. Amen. Number 4, a star exposes or expose destiny enemies. Hallelujah. Ukitaka kujua adui zako, sijui ni nani aliimba, mwenzangu sijipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzangu sipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba. Napiganiwa na Baba. Napiganiwa na Baba. Mzee Francis, ukitaka kujua watu wanakuchukia, jenga nyumba ya maana, nunua gari ya maana, waone Lexus ikiingia kwa boma yako, ndio utajua watu ni wabaya. Haleluya. Lakini hata wakiwa wabaya, ninaomba Jehova wa madhabahu haya hawabariki na hawajaze, hawapee zile hawataki mumiliki, ili tubaki kuwa ushuhuda ya kwamba Mungu wetu hajawahi shindwa na hawezi akashindwa. Ukitaka kujua adui zako, Brother George, nunua shamba ujenge nyumba ya maana. Usikia wanasema alianza kwenda hii kanisa ya kimapepo, sasa amepewa tu pesa, amejenga nyumba hapa, anatulingia nayo, na hujaongea juu ya mtu. Ndipo ninaomba Yesu Kristo anaye provide for this altar, I provide also for you. I've made my life to be a sacrifice day and night, dwelling in His presence, to make sure nobody in this altar will lack unless aamue. Hakuna mtu atakayekosa like apart from yule ameamua kukosa. Praise the name of the Lord Jesus. Nataka ubarikiwe kwa uzao wako, kuwe na serikali ya mbinguni. Kwa uzao wako kuwe na serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya ikiteuliwa, hata kwa familia yako, mpaka watu waulizane, hata hapa ametoka. Hata Yesu hawakujua kama anaweza patikana. The Bible says you are the city of David, Bethlehem Efrata. In other words, mji uliodharauliwa. Ni heri wanadamu wa kudharau na wakuchukie, lakini Yesu Kristo akubariki. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, madharau ya watu wa Mungu, hayo madharau yabadilishwe na yawe ushuhuda, na yawe baraka, na yawe mwangaza, Na yawe ufanisi, na yawe kuinuka, na yawe baraka kwa jina la Yesu Kristo. Halo. Ambia mwenzako, you are a commander in the kingdom of God.
You are a commander in the kingdom of God.
You are a commander in the kingdom of God.
You are a commander in the kingdom of God.
You are a commander. You command things to happen. I want to teach people. I want to raise people who will be commanders in the kingdom of God. Wherever you see something passes by and you need it, you take it by fire and by force. Hakuna kusema hii ni ya fulani. Mbona imepita kwako? Ikipita chukua, atafute ingine. In the mighty name of Jesus Christ. Now, we have said a star exposes your enemies. The Bible says in the book of Matthew chapter number 2 verse 3, when Herod the king had heard these things, that Jesus has been born, he was troubled. Look at that. He was troubled. Ninaomba kwamba Yesu Kristo akubariki leo na akujaze leo hadi adui zako wateseke kwa kufikiria. Akikaa chini, akiinuka, akienda kitchen, akiweka chakula kwa meza, bado anateseka. Anafikiria, how comes this girl amefanikiwa? How comes huyu mama amefanikiwa? How comes huyu msichana amefanikiwa? How comes hii nyumba imefanikiwa? Hata ikiwa nyumba yako walisema hakuna mtu atapanda ndege na asafiri na arudi, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, wacha Mungu akupee neema hiyo. Wacha Mungu achilie neema hiyo kwako, wapande ndege waende nje na warudi. Uvuke mipaka, uvuke mipaka, uvuke mipaka, uvuke mipaka. Watoto wako wakuheshimishe mbele ya adui zako, maana Yesu ni mtoto wa Mungu na alimheshimisha Mungu. Kwa hivyo hata wewe watoto wako wakuheshimishe. Hakuna kuteseka tena. Kile unastahili kujua, our enemies wako na hasira kinyume nasi, wanatuchukia na wako na mapango mabaya na wanafikiria vitu viovu kinyume na maisha yetu. Then another thing you need to know, a star led a worship in your heart. A star leads a worship in your heart. Wale watu walio na nyota huwa wanaheshimika na wanamwabudu Mungu, na ukimwabudu Mungu, Mungu anaruhusu wanadamu wanakuabudu. Wanakuabudu in a way of seeing you, you read them. Praise the name of the Lord. Lakini usiwahi kubali kuabudiwa na wanadamu. Waambie waabudu Mungu. Wakiabudu Mungu, sifa zimerudi kwake na ushuhuda imerudi kwako. I pray today in the name of Jesus Christ, may everybody who disrespected you be brought under his knee and under her knees in the name of Jesus Christ, to give glory to God that God has made you to shine. Let God make you shine in whatever thing you are doing in your life. Another thing you need to know, in the book of Revelation chapter number 22 verse 16, the Bible says, I am the root and the offspring of David and the bright morning star. May your star shine every morning, every day. May your dawn shine. Win every day. Win today, win tomorrow, win forever. In Jesus' mighty name. You will never lose. You are not a loser, but the devil is a loser. Another thing you need to understand is that Jesus is the ultimate star. Yesu ndiye nyota kweli na nyota kubwa. Ukimpokea Yesu uko na nyota zote za maisha. Let you receive Jesus Christ in your life. Everything will come to change in the physical and in the spiritual. The Bible says in the book of John chapter number 8 verse 12, I am the light of the world. That means he is the star of salvation. He is the light of the life. He is the hope of the nations. I pray today in the name of Jesus Christ, may that hope locate you. May that hope be with you as you celebrate this Christmas with your family and wherever you will be. May the hope of Jesus Christ surround you. May the covering and the protection of God be upon you. May the star of favor and greatness be upon you. In the mighty name of Jesus Christ, I decree and declare today, may the light of long life be upon you. In the name of Jesus Christ, no matter where you live, no matter where you have come from, ninatangaza kwamba maisha yako yabadilike Na maisha yako yageuze, na Mungu akubariki, na Mungu akutende mema. May God bless you. May God move with you. In Jesus' mighty name, I bless you.